Daniel, karibu sana kwenye Jana na Leo ya Wasafi FM.
Asante sana, mimi pia ni mpenzi mzuri sana wa kipindi hicho.
Tunakushukuru sana. Kumekuwa ni kama kuna vuta ni kuvute kati ya KMC na wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mchezaji Awesu Awesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini kilitokea baina ya pande hizi tatu ya mchezaji, klabu ya KMC na wekundu wa Msimbazi Simba?
Naweza nikalizungumzia kwamba ni pande mbili, ilikuwa ni kati ya KMC pamoja na mchezaji Awesu Ali Awesu, kwa sababu Simba alikuja kutokea baadaye sasa kuonekana kumtambulisha mchezaji, lakini shauri lililokuwepo lilikuwa ni kati ya KMC na mchezaji, kwa sababu mchezaji aliomba kuvunja mkataba wake ili aende akakuze kipaji chake sehemu nyingine.
Okay.
Sasa katika utaratibu wa mkataba wake, kuna watu wengi walikuwa wanaishia kwenye ile figa ya hela, au hawajui kwamba hiyo clause ilikuwa ina maneno mengine endelea mbele ili kuweza kuhararisha sasa mchezaji aweze kununua mkataba wake husika. Kwa hiyo kilichokuwa ilikuwa tu ni kulikuwa kuna kama okay, lakini baadaye klabu ilimwambia mchezaji kwamba ende akamuite meneja wake ambaye ndo alikiri barua, hakuandika yeye, aliandikiwa na meneja wake, lakini pia akawalete ile timu ambayo ilikuwa inataka kukuza kipaji chake. Baada ya hapo mchezaji akufanya hivyo, akaamua tu kudeposit hela kwenye akaunti ya timu na kuondoka kwenda Egypt.
Lakini ni kwa nini wekundu wa Msimbazi Simba walimtambulisha mchezaji ambaye kimsingi nyinyi ambao ndio parent club mlikuwa hamjamalizana na mchezaji wenu?
Kwa utetezi walikuwa wameusema kwa upande wao kwamba mchezaji aliwafuata akiwaambia kwamba yeye ni mchezaji huru.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Baada ya mchezaji kuambia kwamba ni mchezaji huru wakaweza kumsign.
wakaweza kumalizana naye sasa kwa upande wao, lakini sisi ilikuwa tayari klabu ilikuwa ishaandika barua ya kusitisha mchakato huo mpaka pale ile.
Klabu ilikuta imeandika?
Naam.
Unasema klabu ilikuta imeandika?
Yaani barua ya mchezaji kuvunja mkataba iliandikwa tarehe 10.
Okay.
Tarehe 11 mchezaji aliitwa na viongozi naye tukazungumza naye, lakini kikao kile kikachukuliwa muktadha naye alisaini. Tarehe 12 timu ikamwandikia barua mchezaji ya kusitisha mchakato wote unaoendelea mpaka pale atakapokuwa amemleta meneja wake pamoja na timu imetaka kukuza kipaji chake.
Viko vyanzo ambavyo vinaeleza kwamba mchezaji amelipa milioni 50 kuweza kuachana na KMC, lakini viko vyanzo vingine ambavyo vinasema amelipa milioni 200.
Lakini ndio
Ukweli uko wapi?
na mchezaji alideposit milioni 50 kama ambapo mkataba wake ulikuwa unasema, ambapo sisi kama klabu hatukuwa tumefocus sana kwenye swala la hela, tulikuwa tumefocus kwenye utaratibu ambapo umeweza kutumika. Kwa namna mchakato ulivyokuwa, ilikuonyesha kabisa kuna namna mchezaji amepata third party influence kuhakikisha kwamba anaweza kukamilisha jambo lake. Kwa hiyo sisi kama klabu tukaamua kusitisha kwanza mchakato mpaka pale pande zote zikae na ziweze kukubaliana. Hilo ndio lilikuwa sisi letu kubwa zaidi.
Kwa hiyo mpaka sasa status ya mchezaji ikoje?
Kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe hapa ni kwamba Simba walikutana na viongozi wa klabu ambao wako ofisini, kwa sababu niko nje kidogo ya ofisi, na makubaliano yalifikiwa, pande zote zikaweza kuridhia na wakaweza kudeposit kiasi cha fedha ambacho walikuwa tumekubaliana kwenye kikao hicho, na kwa hivi ninavyoongea sasa hivi ni mchezaji rasmi wa Simba.
Kwa hiyo ni ile milioni 50 au milioni 50 ilikuwa ya mchezaji na Simba walikuwa na kiasi chao kingine.
Kwa maana mchezaji ameweka kama alivyokuwa anataka, lakini pia klabu pia ambao pia nayo imeingiza ya kwao.
Kwa hiyo klabu ndio imepata hiyo milioni 200 inayozungumzwa.
Na 200 hapana.
Imefika ngapi? Iko kama 100 hivi.
Kuanzia hapo na kuendelea.
Kwa hiyo sio 200, ni milioni 100 ndio ambayo klabu imepata, na Awesu Awesu ni mali ya Simba.
Ndio. Mali ya Simba, yes. Na sisi kama klabu tumemtoa kwenye FIFA Connect sababu Simba alimrequest, sisi tukaweza kuaccept na kumrelease, na kisha tukawapa release letter kwamba sasa ni mchezaji wa uhuru.
Basi sisi tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri KMC kwenye msimu mpya ambao uko mbele yetu hapa.
Asante sana. Sisi pia tunashukuru sana kwa sababu Wasafi ni moja kati ya redio ambayo ina mchango mkubwa sana katika kukuza na kuizungumzia KMC na sisi ushiriki mkubwa, lakini pia nyinyi ni wana Kino Boys kwa sababu mnapatikana katika wilaya ya Kinondoni, kwa hiyo na tunakaribisha kwenye Mwenge ili muende tuendelee kuisupport klabu yetu ya Kinondoni, sababu hatuna klabu zaidi ya Kino Boys.
Kabisa. Basi tunakushukuru sana na sisi tunakuhakikishia support ya 100%.
Jana na leo. Jana na leo.